Niliwahi kukuambia kwamba tafsiri ya uadilifu ni kufanya sawa hata kama hakuna anayekuona. Hakuna kundi la Wakristo linalokuona, hakuna kundi la Waislamu ambao linakuangalia. Sawa?
Ila inabidi ufanye decision yenye manufaa kwa nchi na kuna Muislamu mwenzako, Mkristo mwenzako, unaangalia merit zake.
Yeah. Yes. Unaangalia uwezo wake. Katika hali ya kawaida inatakiwa hata mkurugenzi awe na uwezo wa kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo huku kwenye vyombo vya habari ambavyo vina tena, kuna katuni moja niliichora bwana, inamuonyesha jamaa amemwegemea hivi, alafu anamwambia mhariri, imekuja habari ni kwa mfano kuna ubadhirifu umetokea, si ndio? Ni story ile, ile ni content sawa, lakini kumbuka jamaa jana wameleta full page ya matangazo yao kuhusu kukatika kwa umeme Goba, wapi wapi, full page na full page baba, unaweza kukuta milioni sijui ngapi, hata sijui shilingi ngapi.
Kubwa.
Katika hali ya kawaida
Unampigia simu kwanza, eti samahani.
haitakiwi, mwache huyu afanye kazi yake, kwa sababu kwanza huyu pia ana yaani, tungekuwa tunajua, unajua mantiki ya checks and balance, watu wanakusaidia. Huyu mke ambaye tunakwambia kwamba wewe unakasirika anavyokuuliza uko wapi saa 4 za usiku, my friend, ni kwa sababu nzuri, si ndio?
Ndio.
Rudi nyumbani, kuna watoto wanakusubiri, watoto kila siku wanarudi saa 3 usiku, sawa? Leo Jumamosi, rudi nyumbani mapema wakuone.
Rudi nyumbani mapema.
Kwa hiyo hata huyu anapo ndio maana unakuta ikitoka habari ya kimakosa hao wanashtakiwa na wanaomba msamaha.
Ndio.
Chombo cha habari kinaomba msamaha kama ikiwa ni issue ya kudefame, ya kumharibia tu mtu jina, lakini kama issue ni kweli, ache iende, rekebisheni.
Ndio.
Yaani ni mpaka tutakapofika hiyo stage ya kuwa wa kweli wa nafsi zetu, umeelewa? Na hiyo sio hulka ya binadamu.